A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Uhayyikum bi tahiyyati islam, at-tahiyyatu alladhi awwaluha aman wa awsatuha rahma wa hiya salam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thumma ba'da salam. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kiongozi wa umma na si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na juu ya ahali zake, wake zake na watu wake waliopambana, waliofanya jitihada kubwa mpaka mimi na wewe leo tukapata bahati ya kuwa katika Waislamu. Ni jambo kubwa na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nichukue nafasi hii kuhusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, juu ya kunako kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kumcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo la lazima. Ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, enyi watu, enyi mlioamini, basi muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waltanzur nafsun, lakini pia mutazame nafsi, itazame nafsi yako, tazama nafsi zenu. Ma qaddamat lighad, ni kitu gani imetanguliza kwa ajili ya kesho kiyama. Lakini pia ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, nisisahau kuwaombea dua wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa mitihani ya aina mbalimbali ya maradhi, Mwenyezi Mungu akawaondoshee maradhi yao. Wale wenye shida na maradhi na shida na madhila aina mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaondoshee mitihani hiyo. Lakini pia kila mwenye kheri Mwenyezi Mungu amzidishie kheri, atuzidishie baraka kwa pamoja. Lakini pia jambo kubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho uliokuwa mwema. Lakini pia ndugu zangu katika imani, leo tunaendelea bado katika silsila yetu ya Qur'ani, silsila yetu ya kitabu cha maajabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, juu ya kuyatambua matatizo yetu na namna ya kuweza kuondokana na matatizo hayo biidhnillahi tabaraka wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Anatueleza ya kwamba tumeshusha hii Qur'ani, miongoni mwa yaliyomo ndani ya Qur'ani. Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un, miongoni mwa yaliyomo ndani ya Qur'ani basi ni ponyo. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatumia neno ponyo katika Qur'ani? Na Qur'ani tunatambua ni maneno tu. Qur'ani ni maneno tu. Qur'ani ni katika vile vilivyoshushwa kwa wahi, katika mafundisho mbalimbali, maelekezo mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza na anatuambia kwamba wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun, na tumeshusha hii Qur'ani miongoni mwa vilivyomo ndani yake basi ni ponyo. Leo nataka nikufungue masikio ndugu yangu katika imani, wewe unayenitazama na kunisikiliza wakati huu. Qur'ani ina kitu kimoja ambacho tunasema ni taqatul ijabia. Taqatul ijabia ni nguvu yenye kuleta majibu, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, lau tungelishusha hii Qur'ani sio juu ya wanadamu na majini, hapana, tungeipa hii Qur'ani milima. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu, basi mngeiona hiyo milima khashi'an, ikiwa ni yenye kuhofia, ikiwa ni yenye kuogopa na kunyenyekea. Mutasaddian, tena sio kuogopa peke yake, ni yenye kuvunjika vipande vipande. Hii ndio tunasema taqa ya Qur'ani au nguvu ya Qur'ani ambayo ni taqatul ijabia, nguvu yenye kuleta majibu. Nguvu ni ule uzito wa Qur'ani, majibu ya nguvu hiyo ni kule kupatikana kwa athari baada ya hiyo nguvu ya Qur'ani. Taqatul ijabia. La ra'aitahu khashi'an mutasaddi'a min khashyatillah, basi mngeiona hiyo milima ikiwa inanyenyekea na kuvunjika vipande vipande, min khashyatillah, katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uzito wa maneno yake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Hii Qur'ani.
Ni miongoni mwa vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevishusha, vitabu vinne, lakini kitabu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakusanya ndani yake amri zilizotukufu, lakini Mwenyezi Mungu akakifanya kuwa ni kitabu cha maajabu, na hawakupewa kaumu fulani, Mwenyezi Mungu akaupa umma mzima wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ni hii Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza, nitatoa ushahidi mwingine katika Qur'ani, alafu tuingie katika dhima yetu ya leo ama mada yetu ya leo katika nukuu inayosema taqatul ijabia, taqa ama nguvu yenye kuleta majibu inayotokana na Qur'ani. Anasema qul law ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Anasema Allah tabaraka wa taala, lau kama wakusanyike majini na wanadamu kuleta kitabu mfano wa hii Qur'ani, kuleta kitabu chenye nguvu, kuleta kitabu chenye hoja zilizoshiba, kuleta kitabu chenye maajabu mfano wa hii Qur'ani, la yaatuna bimithlihi, basi hawawezi kuleta mfano wa kitabu kama hiki. Walishawahi kujaribu maprofesa, walishawahi kujaribu watu wakubwa, lakini walishindwa kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ameifanya hii Qur'ani kuwa ni kitabu cha maajabu. Tukirudi mwanzo katika ile aya yetu inayosema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un, neno letu hapa ni shifaa'un, mahallu shahid, shifaa'un kwa maana ya ponyo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza Hani Muhammad Mar'i, huyu ni doktori mkubwa aliyekuwa akifanya uchambuzi wa mambo ya tiba ya kisheria na yale yaliyothibiti bima thabata anin nabii sallallahu alaihi wasallam, na juu ya yale yaliyothibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inaelezwa siku moja, yauma min al-ayami, siku katika masiku, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa darsa. Na hapa nataka nikufungue tena masikio. Kuna vitu vitatu ambavyo hivi ndizo njia za kimatibabu. Utahangaika utakavyofanya, utakwenda utakapokwenda, lakini njia za kimatibabu ni tatu peke yake. Hizi hazitoki nje ya kiumbe. Yani kiumbe yote mwenye kutafuta mwenye kutafuta ponyo, mwenye kutafuta njia utatuzi wa matatizo yake, basi kuna njia tatu peke yake. Siku moja katika masiku Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa darsa. Mmoja katika maswahaba akanyanyua mkono wake. Aliponyanyua mkono akauliza kumuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia araaita ya Rasulullah ruqyan nastarqiha wa tuqan nattaqiha wa dawaan natadawi bihi hal taruddu min qadari llahi azza wa jalla. Anaulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hivi unaonaje katika hivi visomo tunavyofanyiana, ruqya mbalimbali na visomo vya aina mbalimbali, kutokana na matatizo, kutokana na shida, kutokana na mitihani. Leo utakwenda kwa shekhe, utamweleza una majini, una kesi, una mitihani mbalimbali, una nuksi na vifungo, atakwambia kaa hapa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anaulizwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, unaonaje juu ya hivi visomo tunavyofanyiana, watuqan nattaqiha, na hizi ibada tunazofanyiana. Zipo ibada hizo ni kwa ajili ya kukidhi haja za aina mbalimbali. Tuna sunnatul haja, kuna sunnatul istikhara. Hizi zote ni katika ibada za kuweza kukidhi haja za aina mbalimbali. Sasa anaulizwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watuqan nattaqiha, na hizi ibada ambazo tunazofanyiana, wadawaan natadawi bihi, na hizi dawa ambazo tunazopeana. Njia ni tatu tu za kimatibabu, njia ni tatu za kuondoa mitihani mbalimbali. Kama haujafanya kisomo, basi utakuwa umetumia dawa, na kama haujatumia dawa, basi kuna ibada fulani utazifanya au utaelekezwa uzifanye, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee mitihani yako. Njia ni tatu, midhari ziwe katika uhalali. Sasa njia hizi ndo njia hasa ama hasatan katika hali ya kuweza kuondosha mitihani ya aina mbalimbali. Lakini leo tukiangalia katika jamii zetu, katika familia zetu, katika maisha yetu ya kawaida. Yapo matatizo ambayo yamewahubika watu, yapo matatizo ambayo yamewakumba watu, matatizo ya kibiolojia, matatizo ya kishaitani ambayo mashaitani hayo yanayotokana na binadamu au majini yamekuwa ni yenye kuwakumba watu. Katika darasa yetu iliyopita tulizungumzia asli ya uchawi, ama tulizungumzia chimbuko la uchawi na vipi uliweza kuenea katika mazingira ya kawaida. Lakini leo tutaweza kuangalia ama tutaangalia alau kwa uchache biidhnillahi tabaraka wa taala, na kwa shuhadai za aina mbalimbali, kwa maana ya shahidi mbalimbali kutoka katika riwaya mbalimbali ndani ya Qur'ani. Ni vipi ambavyo watu huweza kuathirika na uchawi? Ni vipi ambavyo watu huweza kuathirika na uchawi? Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani anatuonyesha njia mbalimbali zilizoweza kutumika hata baadhi ya manabii kuweza kuathiriwa na uchawi, kuweza kuathiriwa na majini. Katika hali kama hiyo, mimi na wewe tupo katika hali gani ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isiwe ni sababu ya kututahini sisi na uchawi? Ikiwa wapo watu wakubwa, ikiwa wapo manabii walipatwa na pepo mbaya za kishaitani, wapo manabii walipatwa na pepo mbaya za uchawi, waliathiriwa na uchawi, akiwemo mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi mimi na wewe tutakuwa katika hali ya salama? Leo tunatambua zipo sura mbili ndani ya Qur'ani ambazo hizi zinaitwa muawadhatain, Suratul Falaq na Suratu An-Nas. Miongoni mwa sababu za kushuka kwake sura hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtahini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika kipindi chake chote katika ulinganiaji, yapo mambo ambayo yalikuja kwake kama mitihani, mitihani ambayo ilimtenza nguvu, mitihani ambayo ilimnyong'onyeza, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kumpa nguvu. Ilifikia wakati Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zilichukuliwa nywele zake. Huyu ni mtume wa Allah tabaraka wa taala, lakini katika njia za kudhoofisha zile juhudi zake juu ya kuueneza Uislamu, basi ilifikia hatua mpaka walimfanyia uchawi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alichukuliwa kijana wa Kiyahudi alikuwa akiitwa Labidi ibn al-Asam. Kijana huyu alifanya njama na akazipata nywele za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inasemwa katika riwaya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kuzitana nywele zake, alikuwa akipenda kuzichana nywele zake kwa kitana. Basi katika kile kitana zilikuwa zikibakia nywele. Kijana huyu alikuwa ni miongoni mwa watu wa nyumbani kwake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini akafanywa laghawi, akapotoshwa na kuweza kuchukuliwa nywele za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kuchukuliwa nywele zake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zikafungwa mafundo 11. Na baada ya kufungwa mafundo 11, angalia athari ya uchawi hii ambayo leo imekuwa ni yenye kutuathiri katika maisha yetu. Mafundo yale 11 yakachukuliwa yakawekwa katika kisima, na katika riwaya zinasemwa ikawekwa chini ya mtende, ikafukiwa katika chini ya mtende. Lakini kauli yenye nguvu ni kauli ya kusema kwamba kilienda ikafukiwa chini ya kisima. Kisima kile ni kisima ambacho kilikuwa kimehamwa, japokuwa kilikuwa kina maji, lakini chini kabisa kuna jiwe kubwa, likaenda likanyanyuliwa lile jiwe, likawekwa lile fundo ama mafundo yale 11 ambayo ndani yake yamefungwa ama zimefungwa nywele za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na katika kuyafanya haya ili kuweza kumwathiri Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na vipi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ulimwathiri uchawi huu? Ilifikia hatua Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na tafsiri hii anaizungumza Abdullah Saleh Al-Farsi, ni miongoni mwa wafasiri wakubwa wa Qur'ani. Anazungumza alipotafsiri sura hizi mbili, akaelezea kisa cha kuathiriwa na uchawi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alifikia hatua akawa anahisi tayari ameshawaendea wake zake Kumbe bado hajawaendea wake zake. Ilifikia hatua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiumwa na kichwa mara kwa mara. Ilifikia hatua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akipata tatizo la kusahau sahau. Uchawi. Uchawi ni kitu kikubwa ndugu zangu katika imani. Uchawi ni kitu kibaya ndugu zangu katika imani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukamwathiri uchawi ule, ama ikamwathiri ile hali aliyofanyiwa ya kuchawi. Ikafikia hatua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku miongoni mwa masiku ndio ikawa ni sababu ya kushuka sura hizi mbili ambazo ukizikusanya zinapatikana aya 11. Na mafundo aliyoyafunga ya nywele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni mafundo 11. Alikuja Jibrail alayhi salatu wassalam na Mikail alayhi salatu wassalam. Jibrail akasimama juu ya mchago wa kitanda alicholala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mikail alikuwa amesimama chini ya kitanda alicholala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kisa maarufu na ni kisa ambacho hakikataliwi na mwanachuoni yoyote isipokuwa wale ambao wenye kukaidi.
Kumbuka, ofisi zetu za Dar es Salaam ziko wazi muda wote kwa wenye changamoto mbalimbali. Tafadhali fika tukuhudumie. Tupo Ilala Bungoni, mtaa wa Sherifu Shamba, nyumba namba 3. Linapokuja swala la afya yako, Islah Islamic Dua Center ndiyo kimbilio lako. Huduma bora ni jukumu letu. Nyote mnakaribishwa.
Basi Mikail na Jibrail alayhi salatu wassalam wakawa wakizirudia aya hizi ama wakizisoma aya hizi baada ya kugundua ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanyiwa uchawi, na hapo ilikuwa imekuja amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kuja kuuponya ule uchawi ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa umemwathiri. Alitoka Mikail akaenda mpaka katika kile kisima akachukua yale mafundo, na baada ya kuyachukua wakaja pale pale alipolala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wakiyafungua mafundo yale kila baada ya aya moja. Qul a'udhu birabbil falaqi, linafunguliwa fundo moja. Min sharri ma khalaqa, linafunguliwa fundo lingine, mpaka mafundo yote 11 yakawa yamekwisha. Na hapo hapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kupata ahweni ya maradhi aliyokuwa nayo, maradhi ya kichawi. Lakini pia tukija katika historia nyingine, Nabii Allahi Ayube alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweleza katika Qur'ani katika sura mbili, anamweleza katika surati Al-Anbiya, lakini pia anamweleza katika surati Sad kama sikosei, biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini sote tunaelewa ya kwamba Nabii Allahi Ayub alayhi salatu wassalam alikumbwa na maradhi mpaka ikafikia hatua akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inni massani ash-shaytanu binusbin wa adhabi, hakika yangu mimi umenigusa upepo wa kishaitani, hakika yangu mimi imenigusa sumu ya kishaitani. Na hii ni fursa ambayo Ibilisi la'natullahi alayhi alipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku miongoni mwa siku Ibilisi la'natullahi alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika yako huyu Ayubu anakuabudia kwa sababu wewe Mwenyezi Mungu umempa mali, umempa watoto, umempa afya, umempa kila kitu katika maisha haya ya dunia, na ndio maana huyu anapata nguvu na wasaa wa kukuabudia. Lau kama huyu asingekuwa na hivi vitu kama wengine, asingepata huo wasaa wa kuweza kukuabudia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia huyu Ayub ni miongoni mwa waja wangu wema, lakini pia moyo wake ni wenye subra katika mitihani aina mbalimbali, na hautaweza kumbadilisha imani yake. Mengine yote nimekupa fursa uende ukamtie katika mitihani, lakini na imani na ninatambua ya kwamba huyu ni mja wangu ambaye hautaweza kubadilisha imani yake, na wala ule moyo wake kuutoa kwangu hautaweza. Pale pale Ibilisi laanatullahi, baada ya kupata ile fursa, akapiga mbawa zake moja kwa moja mpaka pembezoni mwa bahari, akapiga ukelele mzito mkubwa sana ule ukelele, mpaka wakakusanyika majini wa bara na baharini. Walipokusanyika wale majini wa kishaitani wa bara na baharini, wakamuuliza, malaka ya sayyidana, Una jambo gani ewe kiongozi wetu, ewe bwana wetu, una nini leo? Akamwambia, wajadtu fursatan liabtali Ayuba, leo nimepata fursa ya kumtia majaribuni Ayub. Nimepata fursa ya kumtia majaribuni Ayub. Pale pale wakaanza kupanga njama. Wakapanga njama. Kwanza ilifikia hatua Nabii Allahi Ayuba alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu alimjalia watoto, Mwenyezi Mungu alimjalia wake, alimjalia mashamba, alimjalia mifugo. Wakaanza kuangamiza kitu kimoja kimoja. Wakapiga moto mashamba yake mashaitani hawa, wakaua wanyama wote, wakaangamiza watoto saba wote wa Nabii Allahi Ayubu, wakafa pamoja. Walipokwenda kula chakula kwa mkubwa wao, wakapuliza sumu katika kile chakula, wakafa wale watoto wote, kisha wakawaangushia na ile nyumba. Lakini baada ya hapo haikutosha, wakafikia hatua mpaka wale wake wote wakaingiziwa chuki, wakamwomba talaka mume wao, akabakia mmoja peke yake. Na huyu mmoja aliyobakia inasemwa ni katika riwaya ama ni katika uzazi wa Nabii Allahi Yusuf alayhi salatu wassalam. Ikafikia hatua Nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo katika ibada, anakuja huyu laanatullahi alayhi, anakuja anamwambia, unamwabudu Mwenyezi Mungu ambaye tayari ameshaua watoto wako, ameshaangamiza mashamba yako, kashaangamiza wanyama wako. Basi Nabii Allahi Ayuba alayhi salatu wassalam, maneno yake yeye anasema, alhamdulillahi alladhi a'tani thumma akhadha minni, namshukuru Mwenyezi Mungu yule ambaye amenipa lakini amechukua kutoka kwangu vile alivyonipa. Pale pale akapata tena fursa ama wakati mwingine wa kuja kumtia katika majaribu Nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaja akampulizia upepo wa sumu, nafakha fi anfihi wa famihi, akampulizia sheitani huyu Nabii Allahi Ayuba alayhi salatu wasalam akiwa amelala katika kitanda chake, akampulizia upepo wa sumu katika pua yake na mdomo wake. Alipovuta tu Nabii Allahi Ayuba alayhi salatu wasalam, pale pale maradhi yakamuanza. Maradhi yale, ndugu zangu katika iman, ilifikia hatua Nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwili wake ulikuwa ukianza kutoa harufu, mwili wake ukianza kuoza, ikafikia hatua mpaka mwili ukaanza kutoa funza wadudu. Lakini pia sio hivyo tu, alikonda sana Nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka baadhi ya mifupa katika mwili wake ikawa ni yenye kuonekana. Ilifikia hatua katika ule mji aliyokuwa akiishi, harufu ya Nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa imeenea kwa majirani, mpaka watu wakaja, watu wa mji wakamwambia mke wake Nabii Allahi Ayub alayhi salatu wassalam, mtoe mumeo, toka na mumeo, nendeni pembezoni mwa mji huko. Ikiwa utashindwa hivyo kufanya hivyo, basi farsalna ilaiha kilabuna liakulahu, basi tutawatuma mbwa wetu waje kumtafuna huyu mumeo, kwa sababu ameshakuwa ni mzoga. Angalia, hii ni athari ambayo alipata Nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayotokana na upepo mbaya wa kisheitani. Ndugu zangu, leo watu huathirika kwa namna tatu. Watu huathirika kwa namna tatu kwa maradhi ya kiroho, ikiwemo uchawi na majini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na kuathirika huko, na wale wenye mitihani ya namna hiyo, basi Allah Tabaraka wa Ta'ala awajalie shifaa ama awajalie uponyo. Leo kuna kitu kinaitwa al-ainu. Hii ni sababu ya kwanza watu kuathirika, ama namna ya kwanza ambayo watu huwa wanaathirika. Kitu cha kwanza tunasema al-ainu. Al-ainu kwa maana ya kijicho. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-ainu haqqu, kijicho kipo. Kijicho kipo. Nitakupa mfano. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia pale ambapo unaposifia kitu basi sema masha Allah. Kwa sababu gani? Mtu anaweza kuzalisha hasadi pasina yeye kujijua, na mtu anaweza kuzalisha hasadi kwa kujitambua. Kuna uchawi fulani ambao unatumika hasa maeneo ya pwani ya Tanga na sehemu za pwani ya Afrika Mashariki, ambao huu tunaita zongo. Zongo ni aina ya uchawi wa kijicho, ni uchawi wa jicho kali. Ndugu zangu, katika mambo ambayo watu tumeyasahau sana na yanatuathiri sana ni ukali wa macho. Macho yana mionzi mikali sana ambayo inaweza kuharibu au inaweza kusababisha athari ya maradhi au inaweza kusababisha matatizo ya aina mbalimbali. Al-ainu haqqu, kijicho kipo. Leo tunaambiwa ukisifia kitu sema masha Allah. Kwa sababu gani? Ile masha Allah inakwenda kuua ukali wa macho. Unaweza kuzalisha hasad bila wewe mwenyewe kujitambua na kusababisha maradhi kwa mtu au kuharibika kwa mtu pale ambapo umesifia tu bila ya kusema masha Allah. Lakini pia hata wewe nakufundisha jambo moja. Ikitokea mtu amekuangalia katika hali ya kukutamania neema fulani uliyokuwa nayo, au akakusifia kwa maneno kabisa bila ya kusema masha Allah ama bila ya kutanguliza masha Allah, basi kimoyo moyo soma Suratul Falaq. Hii inaua hasadi ambayo inaweza kusababisha kutokana na jicho kali ambalo analokutazama nalo mtu. Al-ainu haqqu, kijicho kipo. Na hii ainu inaathiri watu kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni namna ya kusababisha maradhi kama hivyo, namna ya kusababisha matatizo, namna ya kuharibu majambo ya aina mbalimbali. Lakini pia kijicho kwa namna nyingine inaweza kuathiri ama kupumbaza watu ambao tunasema ni kiini macho. Hii hali ipo. Hii ni ainu pia na ni uchawi unaofanyika. Kiini macho kwa maana gani? Leo wapo ndugu zetu ambao tumewazika ama tunasema tumewazika, kumbe kwa hakika hawajafa. Kumbe kwa hakika tumezika migomba katika makaburi. Na haya anayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aktharu man yamutuna min ummati. Hani Muhammad Mar'i katika kitabu chake At-Tibb al-Badili anaeleza athari ya uchawi huu wa kijicho ambacho tunasema ni kiini macho. Acha huu uchawi wa kijicho ambao unaweza kumsababishia mtu maradhi, au unaweza kumharibia mtu maisha, au unaweza ikasababisha mtu kuharibikiwa na kitu fulani. Kuna uchawi mwingine ambao huu watu huwa wanapumbazwa manjiani humo, tunakutana na watu wanafanya mambo ya ajabu, kumbe tumepumbazwa au tumepigwa kiini macho. Sasa katika hali ya kawaida wapo watu ambao tunadhania ya kwamba wamekufa, kumbe hawajafa. Watu hawa wamechukuliwa katika hali ya usukule au wamechukuliwa wakihifadhiwa wakifanyiwa kazi za kichawi katika namna za mbalimbali. Anaweza kuwa baba yako, anaweza kuwa mama yako, anaweza kuwa ndugu yako. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema aktharu man yamutuna min ummati ba'da qada'i llahi wa qudratihi bil ain. Allah tabaraka wa taala anasema wengi, Bwana Mtume anasema wengi wanaokufa katika ummati wangu. Wapo watu ambao Bwana Mtume anatambua watakufa katika ummati wake baada ya makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba fulani afe, anakufa kweli, anakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakufa kwa hakika. Lakini pia bila aini, kuna njia mbili ambazo watu huwa wanakufa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mtihani katika haya. Kwanza kabisa, wapo ambao wanakufa kweli, wapo ambao wanakufa kweli, tunawazika kweli, wanazuoni na watu wa aina mbalimbali, baba zetu, mama zetu. Lakini wapo watu ambao sisi tunasema tumewazika, kumbe kwa hakika bado hawajazikwa. Na haya yapo ndugu zangu katika imani. Kwanza, bila aini, kijicho. Kijicho ambacho kinaweza kusababishia maradhi, matatizo. Kwa hakika leo kuna watu ambao wanasumbuliwa na maradhi, kuna watu ambao wanaumwa, wana matatizo. Kumbe shida kubwa ni al-ain. Alitazamwa katika jicho la hasadi. Alitazamwa katika jicho la hasad. Leo unaweza ukafika maeneo ya kule Tanga ukakutana na huu uchawi ambao nimesema unaitwa zongo. Ukichelewa ndani ya siku mbili, kama ni kumtibu mwanao au kujitibu wewe mwenyewe, utapata maradhi ya kuhara au kuharisha, kwa maana ya kutokwa na haja mara kwa mara au kutapika mpaka itakufikia hatima ya kuweza kufa. Ni tatizo gani hili? Zongo, kwa sababu ni kitu kinachosababishwa kutokana na macho. Na wapo watu wataalamu ya uchawi huu wanakwambia wenyewe huo unawekwa katika kope tu, akikutazama akipepesa jicho tayari ushaathirika na uchawi huu. Al-ainu, kwanza kijicho. Lakini jambo la pili linalowaathiri watu katika maisha ya kawaida, ama aina ya uchawi unaowaathiri watu katika maisha ya kawaida. Kwanza tumesema ni kijicho, mtu huweza kutumia kijicho kuwaathiri watu, lakini pia kuna kitu kinachoitwa atharul matlub. Atharul matlub ni athari inayotokana na mtu husika anayetakiwa kufanyiwa hilo jambo la uchawi au kuathiriwa.
Atharul matlub. Atharul matlub inaweza kuwa jina lako. Kitu cha kwanza ni jina lako. Mchawi akishalipata jina lako na jina la mama yako, basi huweza kukuathiri, kwa sababu mama hasingiziwi, baba anaweza kusingiziwa. Na kwa hakika wapo watu ambao mpaka leo wamekuwa na hawajui kwamba huyo baba anayemuita baba na kumwamini kwamba ni baba yake, pengine si baba yake. Sasa wachawi huwa wanatumia jina la mtu husika na jina la mama yake, kwa sababu mama ndo alibeba mimba, ndo alomtoa tumboni, hakuna kitu ambacho kimedanganyia hapo. Kwa hivyo jambo la kwanza ni jina, na ndio maana siku zote anayekuathiri huwa hatoki mbali, ni mtu wa karibu sana, kwa sababu anakujua vizuri, anakujua umezaliwa na nani, anajua ndugu zako, anajua harakati zako, anajua umekuwaje, anajua umeishije, anajua kila kitu. Jina lako. Hii ni njia ya kwanza ambayo mtu huweza kuathiriwa na uchawi au kutupiwa majini au kufanyiwa jambo lolote. Jina lake. Hii ni miongoni mwa athari al-matlub. Lakini jambo lingine, mtu anaweza akachukua nguo yako au uzi unaotokana na nguo yako. Na hapa nitoe tahadhari ya kitu kimoja, hasa wakina mama. Mara nyingi wanapotoka chooni katika zile nyumba za kupanga ambazo zinakuwa na watu wengi, akitoka chooni anaweza akafua ile nguo yake, kama ni nguo ya ndani au nguo tu ya kawaida, akafua akaiacha kule kule chooni, akaianika au akaiweka sehemu ya wazi ambayo watu wanapita, watu wanafanya shughuli zao. Sasa kuna mambo ya kiuadui, mtu anaweza akachukua ile nguo. Na mara ngapi leo tunaona katika jamii zetu au watu wakilalamika, nguo yangu imepotea, nguo zangu zinapotea katika hali isiyoeleweka. Kumbe zinapochukuliwa zile nguo, unakwenda kufanyiwa uchawi, unakwenda kuathiriwa. Wapo watu leo wanakosa ada zao au period zao kwa sababu imechukuliwa uzi katika nguo yake ya ndani au nguo yake ya ndani imeenda kufanyiwa huko, tayari anapoteza ada yake. Au unakwenda kufanyiwa cha kufanyiwa, ile ada yake inakuwa ni yenye kuendelea, period inakuwa ni yenye kuendelea, haikati, kumbe kashafanyiwa athari ya uchawi. Jambo lingine ni nguo, nguo yako wewe athaubi inachukuliwa na kwenda kufanyiwa uchawi. Wapo watu wanakwenda kuzika makaburini ili usifanikiwe, kama fulani ndo anavaa hii nguo kwa jina anakutaja, alafu anakwenda anafukia makaburini na vitu kadha wa kadha. Tayari wewe majambo yako yanafunikwa, majambo yako yanazikwa. Kama ikiwa na anatia nia kabisa, kama ikiwa maiti akizikwa anafufuka, basi na huyu anyanyuke katika mambo yake. Lakini kama hanyanyuke maiti, basi mtu huyu asinyanyukie katika majambo yake. Jambo la pili ni athaubi, nguo. Tumesema jambo la kwanza ni jina, hizi ni athari almatlubi. Jambo la pili nguo yako.
Kumbuka, ofisi zetu za Dar es Salaam ziko wazi muda wote kwa wenye changamoto mbalimbali. Tafadhali fika tukuhudumie. Tupo Ilala Bungoni, mtaa wa Sharifu Shamba, nyumba namba 3. Linapokuja swala la afya yako, Islah Islamic Dua Center ndiyo kimbilio lako. Huduma bora ni jukumu letu. Nyote mnakaribishwa.
Lakini jambo la tatu linaweza kuwa ni jasho lako. Hii tunasema ni kwamba leso zile katika hali ya kujifutafuta, unaweza ukaitupa ile pasi na mahala pa uhifadhi. Anaweza akaja akachukua mtu akaenda akakuloga nayo, kwa sababu ni kitu kinachotokana na wewe. Lakini pia kucha, unapokata hizi kucha hakikisha ya kwamba unazifukia kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unakata kucha unatupa tu, mtu anaweza akaja akachukua ile kucha yako akaenda akakufanyia uchawi. Lakini pia mara kwa mara, na ndio maana hata Uislamu unahimiza sana kuweza kusitiri nyayo zetu tunapotembea, kwa sababu mtu anaweza akachukua mchanga wa unyayo wako akaenda akakuathiri, au mate yako, au haja yako, iwe ni haja kubwa au ndogo, mtu anaweza akaenda akakuathiri. Hii tunasema ni kwamba ni athari almatlub, athari zinazotokana na mtu husika huwa zinatumika katika hali ya kuweza kumwathiri. Lakini jambo la tatu, arrihu shaitan. Rihu shaitan, harufu au upepo wa kishaitani.
Jambo la tatu huwa linawaathiri watu. Watu huwa wanaathirika na pepo mbaya za kishaitani. Ziwe ni pepo ambazo tunasema ni za kibinadamu, mtu katika kukutupia kitu fulani, au ziwe ni pepo za mashaitani majini katika hali ya kukuathiri. Leo ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza dua za aina mbalimbali katika maisha yetu. Ikiwa utaingia chooni, basi kuna dua za kusoma. Allahumma inni a'udhu bika minal hubuthi wal khaba'ith. Ukiwa utatoka ghufranaka. Ikiwa sijui unatoka nyumbani, bismillah tawakkaltu ala Allah. Unaporudi, bismillah walajna bismillah kharajna ala Allah rabbuna tawakkalna. Mpaka ile ibada ile unayofanya na mkeo, ibada ya jimai, ibada ya tendo la ndoa, basi pale pia kuna dua. Na wengi hatujui haya maisha, tunaishi tu katika hali ya kwamba tunaishi, tunakula, tunalala. Hapana, hatutaki kuishi hivyo, kwa sababu kuna viumbe ambao si binadamu, wapo majini, lakini pia kuna wachawi. Hawa wote wanatuathiri hawa. Lakini pia katika sisi binadamu kuna mahasidi hawatutakii mema, wanatufanyia machawi ya aina mbalimbali. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza dua za aina mbalimbali. Ni kwa nini ametuelekeza? Kwa sababu zipo shari za kimazingira ambazo kutokana na dua hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatukinga. Unapokuwa katika ibada ya tendo pia, Allahumma jannibna shaitani wa jannibi shaitana ma razaqtana. Naomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tukinge sisi na shaitani na umkinge na shaitani hiki tutakachokipata baada ya kufanya hili tendo, kwa maana ya mtoto, biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo ni pepo mbaya za kishaitani. Leo tunasikia fulani kaingia chooni, baada ya kuingia chooni kapata kiharusi, kaanguka huko huko. Ni kwa nini? Kuna mashaitani kule, kuna makhubuth na makhabaith kule, kuna viumbe majini kule chooni. Unapoingia bila utaratibu, hauna kinga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huenda ukakutana na upepo mbaya wa kishaitani huko ukaanguka. Tunasikia haya mambo, tunayapata haya mambo. Lakini leo kuna mambo ambayo unaweza ukasikia mtu fulani alikuwa anapita njia fulani, ghafla akapita katika mti akapatwa na kivambo cha majini, akapatwa na kivambo cha majini akaanguka, aidha akafa au akapata stroke pale pale. Haya mambo ndugu zangu katika imani yapo, lakini kuna hali ambazo watu huwa zinawakumba katika usingizi. Hii tunasema ni jinamizi. Jinamizi huwa wanakuja hawa mithili ya upepo, kwa sababu al-Imamu Suyuti radhiyallahu anhu anatueleza ama anatuambia ashaitanu yajri, shaitani huwa ana kawaida ya kutembea kana kwamba upepo. Shaitani huwa anatembea kama upepo, huwa anapita kama upepo, huwa ana move kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine mithili ya upepo. Na ana uwezo shaitani wa kuingia katika mishipa ya mwanadamu akipanda kana kwamba ni upepo. Ashaitanu yajri majri ad-dami wal hawa, shaitani huwa ana uwezo wa kupita katika mishipa ile ya damu, ya maji, ya hewa. Anaweza kuyafanya hayo na kuleta athari yoyote ambayo anataka kuifanya kwa mtu fulani. Kwa hivyo kuna zile pepo mbaya za kishaitani. Hata ili tuliloliangalia na Nabii Allahi Ayuba alayhi salatu wasalam ni miongoni mwa vitu ambavyo ulitokana na upepo mbaya wa sumu ya sheitani jini ambaye ni Ibilisi laanatullahi alayhi. Aliathiriwa na upepo huo. Na yapo mengi ambayo tunakutana nayo ama tunakumbana nayo. Mfano leo ukiwa unakula bila kusema bismillahir rahmanir rahim, lipo jambo linaweza kukukuta hali ya kuwa ama wakati unakula unaweza kupaliwa au unaweza ukapata maradhi mabaya, kwa sababu mashaitani huwa ana kawaida akila na mtu ambaye hajasema bismillah, shaitani huwa anakuja na mnashare pamoja chakula. Na ulaji wa shaitani ni ulaji mbaya, ulaji mchafu, ulaji ambao katika hali ya kawaida ukiona mtu anakula katika hali ya namna hiyo, mengine hata kutapika unaweza ukatapika. Sasa shaitani kimaumbile si sawa sawa na sisi. Shaitani ana sumu katika chakula chake na viganja vyake. Anapokula shaitani, mabaki huwa anayatemea katika chakula. Wewe ambaye haujasema bismillah, hujamkumbuka Mwenyezi Mungu wakati unakula. Kwa hivyo unaweza kupata athari ya maradhi yanayotokana na chakula chako au kile unachokinywa, upepo mbaya wa kishaitani. Ndugu zangu katika imani, Hizo ndo njia tatu kuu ambazo huwa watu wanaathirika kutokana na hali za uchawi au hali za mashaitani au hasadi zinazotokana na vijicho. Na kikubwa ambacho leo nataka niwashauri, tujifunze sana kuishi maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume ametufundisha dua za aina mbalimbali. Unapotoka nyumbani, basi kuna dua unatakiwa uisome. Lakini pia jiepushe sana na ili watu wamelisahau sana, kupita katikati ya watu wawili. Kunakuwa na upepo mbaya wa sumu, aidha ya kishaitani au ya uchawi, kwa sababu hujui wale watu wametoka wapi na huku walipotoka wametoka kufanya nini. Si jambo zuri kupita katikati, unaweza ukayavaa matatizo ya watu ukajikuta unakwenda katika mtihani. Lakini pia unaporudi nyumbani, unapojimai na mkeo, unapokula chakula, unapofanya jambo lolote, basi kuna taratibu ambazo tayari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameziweka au ametufundisha ili mimi na wewe tuweze kuishi katika hali iliyokuwa ya salama. Lakini pia yote kwa yote, wapo watu wana matatizo, wana shida za aina mbalimbali, wana maradhi ya aina mbalimbali. Dhumuni kubwa la kuweza kutibiana, aidha kwa visomo au kwa dawa au kwa ibada mbalimbali za kihalali, basi yote hayo tupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utulivu. Leo kuna watu wanashindwa kuswali, wanashindwa kutafuta riziki zao kwa sababu ya maradhi yaliyowakumba, kwa sababu ya mitihani iliyowakumba. Ndio maana Mwenyezi Mungu katupa maradhi, lakini katupa na njia ya kuweza kuondosha maradhi hayo. Lengo ni nini? Liya'budullah, ili wapate kumwabudu Mwenyezi Mungu viumbe wake, tena kwa utulivu, pasina maradhi, pasina matatizo, pasina shida za aina mbalimbali. Ndugu zangu katika iman, nikiendelea kuwakumbusha juu ya zile dua ambazo mara kwa mara huwa tumekuwa tukizifanya siku ya Jumatatu na Alhamis hapa hapa kituoni kwetu Ilala Bungoni, Islah Islamic Center, Islah Islamic Dua Center, Islah Islamic Propagation Center. Tumekuwa tukifanya dua kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 5 ifikapo Jumatatu na Alhamis. Niendelee kuwakumbusha kuendelea kufuatilia kwa sababu matokeo mazuri ni mengi juu ya mitihani na matatizo ya aina mbalimbali. Lakini pia niwakumbushe kituo chetu hiki kinashughulika na masuala ya matibabu. Tupo hapa Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba. Ilala Bungoni kwa wale wa Dar es Salaam ni uwepesi kwa sababu wamekuwa ni wenye kupajua na location yake si ya kupoteza. Ni Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Na yoyote unayemkuta katika watu wa kituoni hapa kwetu, basi ni watu wenye uweledi mkubwa juu ya mitihani, maradhi, shida na madhila aina mbalimbali katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ametutahini nayo, ikiwemo dua kwa maana ya visomo vya aina mbalimbali, lakini pia dawa, matibabu na aina ya matatizo ambayo watu yamekuwa yakiwasumbua. Kwa hivyo tunao mashehe wabobezi kabisa katika matatizo ya watu, tunao mashehe wabobezi katika dua, katika dawa, lakini katika mambo kadha wa kadha ambayo imekuwa ni msaada kwa watu. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, wale ambao wako mbali basi wanakaribishwa kituoni kwetu, lakini pia kuna namba za kupiga. Pengine we uko mbali, unahitaji matibabu ya mbali, au unahitaji kupata direction kwa urahisi, au unahitaji kuelezea jambo lolote, unahitaji kusikilizwa kwa namna mbalimbali. Kwa hivyo kuna namba za simu ambazo biidhnillahi tabaraka wa taala utapiga namba hizi ambazo ni 0710 400 200. Hizi namba anytime biidhnillahi tabaraka wa taala unaweza kupiga na ukapatiwa msaada kutokana na tatizo au shida ambayo imekuwa kwa wakati huo. 0710 400 200. Unaweza kupiga namba hizo 0710 400 200 kwa wale ambao wapo ndani ya Tanzania. Lakini pia ipo namba nyingine ambayo unaweza pia kutumia, labda pengine umepita mughafala, umepiga haijapokelewa hiyo, unaweza ukatumia namba hii nyingine 0764 0764 11 16 16.
Unaweza kutumia pia hiyo 0764 11 16 16, 0764 11 16 16. Wale ambao wanasumbuliwa na shida mbalimbali, mitihani, mashaitani, nuksi, vifungo vya aina mbalimbali, kwa msaada zaidi basi hakikisha kwamba unafika kituoni kwetu hapa mapema kabisa, unapatiwa fomu yako, lakini pia unachunguzwa kwa njia zote. Yapo matatizo ya kibiolojia yanasaidiwa hapa biidhnillahi tabaraka wa taala, na wapo wabobezi katika hali za namna hiyo, lakini kuna matatizo ambayo sio ya kibiolojia, haya matatizo ya kishaitani, matatizo ya hasad na mitihani ya aina mbalimbali. Basi hakikisha unafika hapa kwa msaada huo. Wapo watu wamefungwa riziki zao, na wewe pia usibaki nyuma. Hakikisha unafika kituoni kwetu hapa Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Ukifika tu Ilala Bungoni au Ilala nzima hii, basi utakuwa tayari umeshafika kituoni kwetu, kwa sababu yoyote utakayomuuliza ataweza kukufikisha hapo. Lakini kwa msaada zaidi tukazitaja hizo namba 0710 400 200, lakini pia namba nyingine 0764 11 16 16. Unaweza kutumia namba hizo juu ya kupata direction za aina mbalimbali. Kwa hivyo insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika yale ambayo tunayohitajia. Mwenyezi Mungu atuondoshee mitihani, Mwenyezi Mungu atuondoshee maradhi, Mwenyezi Mungu atuondoshee mabalaa ya aina mbalimbali. Mwenyezi Mungu atujalie kheri katika riziki zetu, atujalie kheri ndani ya miili yetu kwa kutupa shifa. Mwenyezi Mungu atujalie kheri katika harakati zetu za kimaisha, katika familia zetu na katika kila lile jambo ambalo tunalihitaji. Mwenyezi Mungu atukidhie na Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazana idha shi'ta sahla wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.